Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo? Mheshimiwa Meja.
We.
Huyu ni mzee kama ni shida shaitani ama nini?
We. We.
Wewe ni shaitani ama ni nini?
We.
Meja.
We.
Santeo, Santeo, Santeo.
We. We.
Hey. Meja ameoa mzungu.
Wacha atusaidie kuosha leo.
Hata inashuku inataka kuongea huku hii mtu.
18. Sasa najaribu kumpigia hachukui. Nimejaribu kumpigia hachukui.
Huyu mzee anakuwa na shida zake. Nimekwambia mara ngapi huyu mzee ni wa makelele.
Sasa wewe unasema makelele, unakuambia 18 miss call. Hajawahi nipigie simu hivyo. So lazima kukuwe na shida.
David, hata ikifika pahali tuonane mtu kwa mtu, mimi siwezi kubali uniletee shida kwangu nyumbani. I made you to be in charge. I trusted you.
Si
You need to verify your trust.
mambo ya picha ni
Sasa wewe, mimi sina imani na wewe at all.
hapana mheshimiwa.
Leta hiyo picha, leta hiyo simu yako. Hebu hiyo page. Hebu hiyo WhatsApp page ya Mama Junior pale iko. Fungua, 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 unionyeshe.
Hebu leta hizo masimu.
Simu ya nani?
Hebu leta simu yako.
Ni mimi unaitisha simu yangu? David.
Nataka kuona simu zote zote zote. Nijue ni nani alitoa hizo picha kwa simu yangu.
Ndio hiyo simu.
Hey, hey.
Sweetheart.
Ah, wacha hicho jina eh.
Niambie.
Umeamkaje?
Uko na karipoti?
Hai, acha tu niambie kwanza umeamkaje. Ama ni mimi nataka nikwambie.
Sikiza, kuamka kawaida yangu ni mbaya bila wewe.
Eh.
Siku yenye nitakuwa tu na wewe, kuamka yangu itakuwa sambamba.
Mimi nimeamka vizuri. Nimeamka nikiwa nimefungua macho.
Sinajua.
Halafu nakwambia jana usiku si moto iliwaka.
Ni kuna nini jana usiku tena? Hebu niambie, unajua unanipambanga tu na tu story tu wako tu.
Nakwambia nilikuwa nimeenda tu hivi kwenda kuzima moto, lakini nikasema hii ni ya kuangalia na macho tu hivi kutoka
Moto kani tena?
mbali.
Moto kani?
Acha nikwambie
Ngoja, sitaki disturb, acha niweke kitu chini hivyo tu, alafu sasa uniambie vizuri.
venye kulikuwa, nakwambia
Leta moshene.
tena unaniambia ni moshene. Wewe unataka kusikiza maniende?
Kwa nini? Niambie.
Huh?
Niambie.
Nakwambia tulikuwa nimekaa tu hivi nikafika sitting. Mheshimiwa anapigana na Mama Junior. Ha, fu, pu, pu.
Ha.
Ha, nakwambia ushaenda utaikuona.
Na kwani hukuniita nikuje nione?
Ha, alafu acha nikwambie, alafu mheshimiwa kusimama hivi. Mama Junior kaenda. Pu.
Mama sasa.
Kwa mheshimiwa naye akakaa chini. Boom. Eh, nakwambia alikuwa chini. Boom. TV kaanguka chini, boom. Unaona zile picha zinazokuwa mbele?
Kakufa. Zile picha zao zinakuwa tu pale mbele.
Akaanguka chini, boom. Alianguka chini, boom. Zikapasuka zote. Alafu yenye alianguka chini, boom. Hey, kila kitu ikainyoka, mvua ikatoka nje.
Sasa nikuulize, mama alipika papa?
Sasa
Mama alipika nani Papa Junior?
we hata sasa alikuwa anataka kwenda kumbeba hivi amuinue hivi juu.
Na kwani mama asikuwe security hapa?
Mheshimiwa akahepa fyu, akatoroka kwa bedroom.
Mzee mwenyewe. Na vile anakuwa mkali.
Akahepa. Si alimbeba hivi juu, kila kitu ikaanguka ikatochomoka kutoka kwa mifuko. Acha nikuonyeshe. Acha.
Unajua nini ilitoka kwa mfuko yake?
Kwa mfuko ya nani? Ya mzee.
Kwa mheshimiwa. Kwanza ilianguka kando ya wallet hivi, ni kama anaekanga picha kwa wallet. Mheshimiwa unajua ameoa nani?
Haja jai.
Nakwambia unaona ameoa karembo, karembo, kazungu, kazungu, kako na nywele.
Wa.
Nakwambia ni mheshimiwa amepotelea huko.
Ngoja nione. Ai, lakini ni karembo haka kama Mheshimiwa Meja. Na kanini aka kasichana kameolewa na watu wengi basi.
Wewe unafikiri mheshimiwa anaweza olewa na watu, anaweza oa msichana mwenye ameolewa?
Alafu chini yake kanaitwa nani? Kanaitwa ni chini yake 25 CM.
Ah, mimi sijui.
Alafu hii ya hesabu ni kama haka kalikuwa kanafanyaga hesabu.
Hiyo ni X, hiyo ni X.
Oh, alafu 30 alafu CM. Kamefanya hesabu.
Ndio hiyo ni Chinese, jina ya Chinese. Ni kama mama Mchinese ama mzungu. Hiyo sijui.
Lakini msee naye ni mkora kwa sababu aka kameolewa pia na photoman ule ako pale chini.
Sijui lugha za huko. Acha uongo. Mheshimiwa sio mtu ameolewa na mwingine.
Unajua ni kwa nini niliona aka kamata mkamera?
Ah.
Kama kako kamewekwa kwa hiyo tu kwa chama ya photoman.
Hebu nipe.
Eh?
Leta. Kwani nakuambia, unaona mimi ni muongo.
Sisi sisema wewe ni muongo bwana.
Ah, wacha, wacha.
Ni ukweli.
Hata ukiambiwa usikiangi wewe, wacha.
Mheshimiwa Meja anaweza kuwa amewata akakamata mtena kwani alinyang'anya photoman ule wa pale chini James. Ai. Lakini Mheshimiwa Meja anaweza nyang'anya kama ako na pesa anaweza oa hata atako. Juu pesa ndio kusema. Sio kama mimi mzee nasumbuana tu hapa na kanini kila saa kanini, huu kanini juu sina pesa. Ningekuwa na tu. Aha. Ningewaka hata mama. Hapana hapo.
Boma ndio hii.
Uko sure?
Hii ya grey. Hii.
Uko sure? Unajua hii ni boma yangu?
Sasa mimi sijui nitajuaje? Mimi nimekuleta. Unajua hata sikuwa nataka kukuja hapa.
Stella.
Kwa hivyo unajua
Hii ni boma yangu. I know it. Hapa ndio tulianzia maisha.
na umenifanyisha kazi mrefu.
Sasa sikujua ameletwa hapa.
Hapo hapo.
Anyway, umenisaidia Stella.
Mimi kesho niko kazi kwa ofisi.
Sawa, sawa.
Kwa hivyo
Sawa. I'll make sure tume keep a secret.
like,
Sawa sawa. Okay, Stella. Asanti.
nataka kukeep kazi yangu.
Sawa sawa. Sawa Stella. Asanti. Meja hana aibu. This is where we started life with him and everything was okay. Guy, how can he dare? I remember what this gate costed me. Nilichukua hata kwa chama ya wamama. Anyway, ngoja. Santeo.
Habari yako?
Wewe ni nani?
Mimi ni Mrs. Mheshimiwa.
Eh?
Mrs. Meja.
Msichana. Unajua yenye unasema?
Eh.
Hapa ni wapi?
Huku ni kwangu.
Wewe ndio Santeo? Unaitwa Santeo?
Eh.
Unanijua mimi? Have you ever seen such a lady?
Ai, sijai kuona.
Nakuulizaje?
Eh.
Wewe ndio Santeo? Wewe ndio Santeo?
Eh, mimi ni Mrs. Meja.
Excuse me, young girl. Nakuuliza.
Eh.
Wewe unajua hii boma ni ya nani? Unajua hii boma ni ya nani?
Na wewe ni nani?
Utajua leo mimi ni nani. Unasema wewe ndio Mrs. Meja?
Eh.
Wewe ndio Mrs. Meja? Ngoja hapo kijana. Nakwambia hivi.
Kanini? Mambo.
Hapana.
Mbona kaka stress?
Naangalia hizi nguo ni kama mtu, ni kama alitembelea kwa matope, ni kama alikuwa anachezea mchanga.
Ni sana ni za Patrick.
Nimezapata sasa nimeona.
Sasa unajua yeye ndio amefanya uajiriwe kazi hapa.
Ni kama alikuwa anaogea kwa matope. Aliona mvua kwenye ilikuwa imenyesha akaenda akajirusha ndani akarora akasimama.
Nikuulize.
Yaani kama mtoto.
Mtoto wa mdosi unamuuliza, yeye ndiye amefanya uajiriwe hapa kanini?
Mzima. Kwani mtu kama huyo, mwanaume kama huyo, sasa nani anaweza olewa na mwanaume kama huyo?
Asi ataoa Su. Uone vile yako na katoto kameumbuka kakaumbika wewe.
Wewe wachana na su.
Patrick amepata kapipi nakwambia.
Huyu amekuja kukula huku nilikuambia.
Lakini si Susi ni mrembo jameni. Yeye ndiye atakuwa.
Acha hizo mambo.
Halafu kitu moja.
Nimekuleta huku.
Sijui kwa nini wenda wazimu wanapataka pipi wazuri bana. Alafu watu wazuri kama Mose anapata pipi kumbafu.
Tunasema nini?
Ha? Nimesema nini?
Tunasema nini?
Kai.
Ni mimi nimesikia vizuri ama nimesema nini?
Pole pole pole. Unajua saa zingine unakutaka umeongea ukatoka kwa topic kama ukajistaki.
Hivyo hivyo inamaanisha nini?
Nimesema unajua hata ukiniuliza kile nimesema siwezi kuambia.
Acha ni assume masikio yangu nilikuwa nimelala, nilikuwa naangalia hizi socks na socks.
Akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Unajua mimi hata njaa ndio imenileta hapa.
Ah, wewe ngojea saa 7.
Sasa kukule na kuona masaa.
Ngojea saa 7. Eh.
Alafu nikuulize aje, kuna ka story kameleta kabla sijakasahau kako hapa.
Ndio kunipea pesa.
Umepata mshahara ya hii mwezi?
Mimi sijapewa. Wewe ushapewa?
Nakwambia umekatwa. Mshahara umekatwa. Hujapatiwa mshahara?
Ushapewa?
Ayo unauliza. Ay. Na ulikuwa umenipea ka story ka ati sijui mama alisema umepora pesa zake. Labda ulikatwa mshahara bila kujua. Nakwambia umekatwa yote. Si nikwambia tabia kusunga sunga nyumba hapa na watu, si unaingia tu pale pale ati mnasoeana. Ni kama mama Patrick ni mama yako, utajua hujui. Umekatwa mshahara hujui next time ni nini. Ni mambo ya kupitana na watu tu hapa hivi tu, unamleta kama kari kwa roundabout.
Eh. Wewe ulikuwa unataka nipike hapa nje, wewe unataka nitoe meko nipikie hapa nje.
Kaanga jikoni.
Hata fanya aje umenikasirisha. Enda huko mbele, ukaa huko mbele, mimi nifue nguo zangu ndajua venye nafanya.
Sikia.
Wewe enda.
Kocha, jikoni ndio ofisi yako, gate ni yangu. Hata hapa, lakini hata hapa naruhusiwa kukuja juu ya security.
Kwa enda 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 hapa hivi hapa hivi ni ushaifua nguo hapa hivi wewe unafulia wewe huko. Enda. Ah, enda.
Pole, kwani nimekukasirisha?
Hata unanizuia unaweza fanya.
Nimekukasirisha.
Wewe enda, wewe enda. Mimi unajua mimi sipendangi stori za pesa tukatwa zikimention.
Nilikuwa nataka tu kwa
Ni enda.
ukweli useme umekatwa pesa. Tutakula yangu hii mwezi. Mimi ndio kusema.
Ah, enda, wewe enda, wewe enda. Sawa, sawa. Endelea sema, sema, utaenda kusema huko kwa gate.
Siwezi fanya kazi yote bila pesa. Mimi nifanye kazi bila pesa. Hivyo yote.
Shika njia na uende.
Lakini pole, usijali.
Changanya hizo miguu na uende.
Mwezi ujao utapata. Sawa?
Changanya hizo miguu na uende. Enda.
Kati mshahara. Eh. Lakini usijali, pole.
Lakini nakupenda bado Kanini.
Yes,
Alafu Kanini, sikiza kabla sijaenda.
Ah, enda, enda. Unanikasirisha, enda, enda.
Kabla sijaenda siwache nimalize statement. Ni wewe nitapeleka nyumbani. Sawa.
Siwende tu. Unanifanya tumbo inaniuma.
Kuletee tumbo sita. Sawa.
Hey. Mose amelipwa. Lakini sasa akiamua nikate 2,000 ama 3. Hey. Si mimi naisha. Nitakuwa na nini?
Sasa hii ni nyumba ama ni kegege? Kanini? Kanini? Nye? Kanini? Hii nyumba nitaongea maneno yake mpaka lini? Hii meza umeweka njiani, nitapita wapi Kanini? Kanini? Sasa unapeleka wapi?
Ndio uweze kupita hivi.
Hii ni TV. Iko on tangu asubuhi, tangu nitoke hapa. Unazima kabla sijamaliza kuongea. Akisha. Akisha. Na nakwambia hivi Kanini, akisha hiyo TV. Nakwambia hivi Kanini, wewe unajua uchungu ya kulipa bili ya stima tangu asubuhi uko jikoni. Umekuwa masanteo wengine hapa. Hii ni nini? Iko on meza, hakuna penye mtu anaweza pita. Ni nini tena? Ni nini iko hapa chini? Hii ni nini Kanini?
Karatasi.
Unanijibu ni karatasi. Kwani sioni ni karatasi Kanini? Hizi vitu na nilisema ziziwekeleage hapa Kanini.
Nilisahau pole.
Hii inatakana ikuwe kwa meza. Na nakwambia wewe safari nyingi sana. Every time ukifungulia mkinini unaiweka kwa meza vizuri. Masanteo, masanteo. Kanini, ni nini tena?
Nilikuwa nakubebea.
Upeleke wapi? Rudi penye ulikuwa. Na hii ikae on. Na stima yote usizime leo. Na hii mwezi yote. Umesikia? Bili yote itakuwa ya kwako. Yote utasikia uchungu yenye nasikiaga. Mwezi kunisumbua sumbua hapa hivi. Kila mtu ni masanteo, ni mheshimiwa, ni mama Kanini, matui, matui.
Guy. Stima nilipe tena. Ai, ai, ai. Sasa nimeisha. Na nitakatwa pesa tena alikuwa amesema. Hana lazima kila kitu. Hii ni maisha gani? Yaani mtu hawezi. Kita anasema hata TV, jikoni naye nizime hata fridge.
Sawa tu. Sawa tu Meja. Asante. Oh. If this is what pleases you. But wait a minute. I will not cry over you. Sitakulilia tena Meja. Sitalia. Sitalia. Sitalia tena. Hizi ndio projects unaendaga za mazanteo na wengine sijui. Anyway, sawa, silii tena. Nimewacha kulia. Nimewacha kulia Meja, sitalia tena. Sawa. Nitafanya hivyo venye nimefikiria na nitafanya hivyo.
Haya kasimu katasimika. Na kapeti nilikuwa nimekaekelea yake sasa itaendaje? Sasa inaonekana ni nichajia kaka. Kani mambo hebu nichajia kasimu. Nikusimika kanasimika.
Hey, wewe tusikizane. Sitaki stress. Ile nimeona kwa nyumba imenitosha, imenitosha. Imenitosha. Sitaki babu, sitaki.
Nataka kunikula tu. Najua nasikia tu para pa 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 hata sijui unasema nichajia tu.
Sitaki stress. Eti nikuchajie simu.
Niweke kamoto kidogo nikusimika kanasimika.
Stima zote kwa nyumba nimezima.
Kwa nini?
Niliambiwa hii mwezi ni mimi nalipa, mimi nalipa. Kwa hivyo kila kitu kwa nyumba nimezima, nimezima kila kitu. Kila kitu hata hii fridge nimezima kila kitu.
Nikuulize.
Nimezima kila kitu. Hata wakikuja ni mimi nione niwashe ama nizime.
Nikuulize. Nikuulize, umeruka kichwa.
Wewe nimeruka kichwa ni nini? Sio nimeruka kichwa na nimesimama, nimesimama hivi. Usiona nimesimama.
Unalipa stima kwa nini?
Huyu mama.
Sikiza, stima ya Mheshimiwa Meja unaweza kulipa wewe?
Wewe sikiza. Huyu mama unajua juzi amekuja jana makelele. Ati hii mheshimiwa nyinyi mnanisumbua. Kwa nini mnanisumbua? Sante. Ule mzungu anaitwa Sante.
Mzungu mgani? Oh, ule wa 25 cm X30 MC.
Sule keupe kala kwa X30 cm. Si ndio? Kanaitwa Santeo.
Oh.
Sijui ameniambia nilipe stima.
Sasa nikuulize aje, my dear, wewe ndio unalipa stima ya Mheshimiwa Meja?
Huu mwezi mimi nalipa stima. Ndio maana nakwambia sitaki.
Utalipa miezi kama 3 yake nimekuhurumia hata nirudishe tu.
Sitaki stress.
Utalipa stima ya Mheshimiwa Meja?
Sitaki stress. Ndio maana nimekwambia sitaki stress.
Utakwenda mata pole hata nimekuhurumia. Kama ni utalipa stima ya Mheshimiwa Meja.
Siwezi konda chakula iko kwa nyumba. Siwezi konda. Uko na hapa nimekataa.
Sawa basi acha nirudi huko. Sasa umesema uchaji.
Ai, simu stima zote nimezima, hata ikikuja ni mimi naona kama ndawasha ama ni.
Sasa kukutumia ka message naye nikwambia I love you sasa itakuwa aje ka message?
Ushaandika, unajua kuandika?
Ah, sijui hata.
Halafu ende kwa nyumba shughuli.
Wacha nirudi pale kwa keti. Usijali, wacha tu nitachaji na jua.
Ama ulete nikuweke kwa gas tu niekelele kwa gas.
Wewe utachoma. Wacha niweke kwa jua, utachaji kwa jua.
Ndachoma aje? Wote kwa juu utashangaa.
Kanini utalipa na miezi 3.
Wewe, wacha mimi nioshe vyombo, nifanye kazi yangu kwa amani, mimi sitaki mambo.
Wala tu kanini.
Waenda.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema